Leo ni Februari mosi. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Brigita Mtawa. Baba wa Brigita alikuwa mwairishi wa jamaa bora. Jina lake Duptak. Brigita hakuwa binti yake halali, maana alimzalia kwa mwanamke mmoja mtumwa. Baada ya kuzaliwa Brigita, yule baba alimfukuza kijakazi wake pamoja na mtoto huyo akabatizwa. Aliwekwa chini ya ulinzi wa mama mmoja Mkristo ambaye aliombwa amlee Brigita, tena amlee kwa uangalifu katika uchaji wa Mungu na mapendo ya ubikira. Baada ya miaka kadhaa, Duptaku alipoona binti yake anaendelea kukua kwa umri na hekima, alimleta nyumbani kwake. Hapo Brigita alipendwa na wote kwa ajili ya fadhili zake za pekee kabisa zilizompamba rohoni na kuitia urembo tabia yake nzuri. Alikuwa msichana mnyenyekevu, mtulivu na mtii. Zaidi ya yote, mapendo yake kwa maskini yalikuwa ndiyo kiini cha tabia yake. Hata alitafuta kila njia ya kuwasaidia. Brigita alijitoa kabisa kwa Yesu, mchumba wa mabikira, kwa nadhiri ya ubikira. Baba yake alimpa ruhusa kuingia utawani na kutimiza nia yake ya kuwa sista. Alikuwa na rafiki zake watatu wasichana ambao walimfuata huko utawani. Walijijengea vyumba vidogo yapata maili 20 kutoka Dublin, yani Ireland. Mahali hapa palikuwa kitalu cha watakatifu, ndiyo asili ya monasteri nyingi katika Ireland. Monasteri zote za huko humkiri Mtakatifu Brigita kuwa mama mwanzilishi wao. Sifa ya utakatifu wake na miujiza aliyokuwa akiitenda ilifanya Kildare itukuke sana. Hata wakati akingali hai, watu walianza kujenga majumba mengi kando kando ya monasteri yake. Yalikuwa mengi sana hivi kwamba polepole uliinukia kuwa mji mkubwa wa kutosha na kufanywa kuwa makao ya askofu mkuu wa jimbo. Mtakatifu Brigita alifanya miujiza mingi. Kati ya miujiza hiyo mojawapo ulikuwa ni ule wa kuwaponya wakoma wawili. Kwa sala zake alimfanya mwanamke mmoja kipofu kuona tena. Vile vile alimfanya msichana aliyekuwa bubu tangu kuzaliwa kwake aweze kusema. Alimwinga shetani kutoka kwa watu wengi waliopagawa kwa kutumia alama ya msalaba pekee. Brigita alikufa katika monasteri yake ya kwanza huko Ireland tarehe 1 Februari mwaka 523, na maiti yake ilizikwa Kildare katika eneo lake. Picha ya Mtakatifu Brigita pengine huchorwa akiwa amepiga magoti huku ameshika chombo chenye mdomo mpana, pengine huchorwa na ng'ombe karibu naye. Sababu yake ni kwamba siku moja Mtakatifu Brigita alifikwa na wageni. Wageni hao walikuwa wengi pamoja na maaskofu, na ni bila kutarajiwa, wala hakuwa na chochote cha kuwaandalia. Alimlilia Mungu na aliomba apate maziwa kwa kumkamua ng'ombe wake mmoja. Alimkamua mara tatu siku hiyo hiyo. Imani yake ilimponya. Aliweza kumkamua huyo ng'ombe mmoja maziwa mengi sana hivi kwamba alikuwa sawa na ng'ombe bora watatu. Watu husali kwa Mtakatifu Brigita wanapokuwa na ng'ombe wagonjwa pamoja na matatizo kama hayo.
Leo pia Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Henry More, padre na mfiadini. Henry More alizaliwa mwaka 1595 Brome nchini Uingereza, katika familia ya Kiprotestanti. Wakati akisoma sheria London, akaamua kuwa Mkatoliki. Akiwa na umri wa miaka 23 alisafiri kwenda Doula nchini Ufaransa, akapokelewa rasmi katika kanisa Katoliki. Hapa pia alisoma falsafa na teolojia na baadaye kumaliza masomo yake Roma, mahali alipopewa daraja ya upadre. Mwaka 1624 Henry aliondoka Newcastle akiwa na hamu ya kuwa Mjezuiti. Hata hivyo, mwaka 1626 wakati akisafiri baharini kwenda kuanza malezi ya novisianti kule Watten, alichukuliwa mateka. Kwa bahati alichukuliwa mateka pamoja na Padri Yohane Robinson, Mjezuiti ambaye alimlea wakati wakiwa pamoja miaka 4 kifungoni. Akiwa kizuizini alianza malezi ya novisiati na kuweka nadhiri za kwanza kwa siri. Alipoachiliwa aliondoka Uingereza, lakini akarudi tena mwaka 1633. Akawa chini ya uongozi wa Cuthbert Saxton. Wakati huu alijikita katika kuwahudumia Wakatoliki na Waprotestanti kipindi kile cha ugonjwa wa tauni mwaka 1636. Mwaka 1638 alikamatwa tena na kushtakiwa kwa kosa la kuwa padre kinyume na sheria za nchi na kuwafanya Waprotestanti 560 waasi imani yao na kuwa Wakatoliki. Alifungwa gerezani kwa wiki 6 na baadaye alihukumiwa kunyongwa. Tarehe 1 Februari mwaka 1645, baada ya kuhutubia umati mkubwa wa watu, baadhi yao wakiwa Wakatoliki wageni waliopinga serikali yao kimya kimya, aliungama dhambi zake zote na kunyongwa. Alitajwa mwenye heri mwaka 1929 na Papa Pio wa 11 na kutangazwa mtakatifu mwaka 1970. Henry More alikuwa mmojawapo wa mashahidi 40 wa Uingereza waliotangazwa kuwa watakatifu mwaka huo. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Februari mosi, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Brigita Mtawa pamoja na Mtakatifu Henry More, padre na mfiadini. Mtakatifu Brigita Mtawa pamoja na Mtakatifu Henry More, padre na mfiadini, mtuombee.